Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa, barabara na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulisha matukio mbalimbali punde tu yanapojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Ni wazi kwamba moja kati ya kitu ambacho nilikuletea hapa karibu na wengi tulikizungumza, lakini pia tulijadili kwa muda mrefu, na hatimaye leo imepata majibu. Juma Lokole kaumbuka tena bwana, na mara nyingi ni mtu ambaye huwa anajihami kwamba what if hiki kitu kikijitokeza nitaweka wapi sura yangu, nitafanya nini mimi tena, nitajiokoa vipi? Sasa yamejitokeza tena. Nikukumbushe nyuma kidogo, alisema Kajala na Harmonize hawawezi wakarudiana. Unakumbuka kilichomkuta, mambo yalivyogeuka na kila alichokisema yeye pia. Alisema, alizungumza hivyo kwa sababu he knew hawawezi wakarudiana, hawawezi wakafanya nini. Kajala na mtu wake mwingine na mahusiano yake mengine mapya, a lot of things alizizungumza. Juzi kati hapa bwana, ikatokea sakata la ndoa ya Paula ambayo wengi walisema wao wameolewa. Kwanza wao wenyewe walithibitisha, kuanzia mama yake akaja Juma Lokole akajiita ndio msemaji wa familia na mambo kadha wa kadha. Alizungumza mambo mengi kwa mwezi wa 5 tusubiri harusi na ataleta kadi mwenyewe. Kathibitisha mpaka kwenye kipindi ambacho wanakifanya cha Wasafi kwamba wanaendelea ama wanaendelea na process za maandalizi ya ndoa ili mwezi wa 5 baada ya watu kumaliza mifungo nini wafurahie pale Mlimani City. Lakini watu wakawa wanahoji, mbona hatumuoni shemeji? Kwa nini shemeji haonekani? Kuna watu pia waligoma kabisa kwamba hakuna ndoa. Baba Levo ilifikia hatua mpaka wakadhalilishana na Juma Lokole na kusemeana maneno ya ndani kabisa machafu mengine ambayo hayafai kwa taifa letu, kuonyesha tabia ambazo zinapingwa kupita kawaida, huku wakiitana majina ambayo ni tishio na hayatakiwi kabisa kwa taifa la Tanzania na Afrika kwa ujumla. Lakini ile siku hii ya leo mambo na majibu yamejulikana rasmi baada ya ndoa hiyo kuonekana haipo, baada ya kuthibitisha kumwaga mtoto wake na kwamba anamtakia kila lenye heri katika ndoa yake, anamuomba akatulia na akaendelee na maisha mazuri kabisa katika ndoa yake. Leo tena Kajala akathibitisha kwamba hakuna ndoa ya Paula, kwa sababu what they were doing ilikuwa ni tangazo, kama alivyosema Baba Levo kwamba wameotea tangazo mama na mtoto, kama alivyosema Mr. Pimbi, kama alivyosema watu wengine kama kina Sam Misago na staff kama hizo kuuliza lile swali, lakini pia kama alivyosema Kamanda Mzee Mkavu, nikimaanisha Kwisa, yeye pia alipinga kabisa, alisema haezi mama akaruhusu mtoto wake mdogo vile akaolewa alafu ina maana ajipige lock, kwa sababu Paula she is still young by the way, ingawa katika umri wa kikatiba ameshafikia umri ambao anaweza akaolewa na akafanya maamuzi yake, kwa sababu she's about 20 something nowadays. Kwa ni mtu ambaye ashakuwa mtu mzima, kwa sababu kisheria Tanzania mtu ni kuanzia miaka 18. Alichokizungumza Kajala ni hiki kifuatacho, kwa sababu nimekuletea sauti yake moja kwa moja, yeye mwenyewe akithibitisha hakuna ndoa, na Juma Lokole naye amekuja kushindilia kwamba tunawapa mnachokitaka. Hivyo walitaka kucheza na akili zetu, na hiyo iko wazi kwamba tulitaka kucheza na akili za watu, na anasema tumefanikiwa. Kathibitisha Kajala kwa sauti yake kabisa kwamba wamefanikiwa. What happened? Kwa nini kilitokea hivyo? Twende sambamba mwanzo mpaka mwisho, usisahau kusubscribe. Lakini hii ni sauti ya Kajala akithibitisha. Tufuate Instagram na maeneo mengine. Huyo hapa Kajala anasikika kabisa akithibitisha.
I think Paula bado kidogo sana. Tulikuwa tunafanya tangazo and tumefanikiwa, I think. Watu wanadhani kama Paula she's too young. Yeah. Asante.
Asante sana kabisa, tunashukuru sana. Amejibu vizuri, asante sana. Yes.
I think Paula bado kidogo sana. Tulikuwa tunafanya tangazo and tumefanikiwa, I think. Watu wanadhani kama Paula she's too young. Yeah. Asante.
Asante sana kabisa, tunashukuru sana. Amejibu vizuri, asante sana. Yes.
Yes, hiyo ni sauti ya Kajala. Tunafahamu alikuwa Burundi ambako aliotea deal la kuwa the best host katika moja ya event ya wanawake, na hili lilikuwa ni swali mojawapo ambalo lilitoka kwenye cloud ya wale watu waliokuwa wamejitokeza pale. Sasa kwa mujibu wa mama mzazi ambaye ndiye amemzaa Paula na ndiye ambaye wameandaa hiyo event kabisa, yeye amethibitisha na kufunguka wazi kwamba mtoto wake Paula hajafunga ndoa kama ilivyoripotiwa hapo mwanzo na picha, videos zilizokuwa zinaonekana awali, huku akithibitisha kwamba hivyo vyote vilivyokuwa vinaonekana kwa wakati huo ilikuwa ni tangazo. Kajala pia ameweka wazi kwamba mtoto wake bado ni mdogo, hivyo anahitaji muda zaidi na asingeweza kuruhusu aolewe kwa kipindi kile ama kwa wakati ule. So nowadays I think tumemalizana kwamba Paula hajaolewa na hakukuwa na ndoa kabisa. Sasa issue imekuja kwa Juma Lokole baada ya taarifa hizi. Tunajua na tunafahamu wazi kabisa kwamba wengi tungejiuliza Juma Lokole itakuwaje, na alisema kabisa nitaweka wapi sura yangu. Tukumbuke mpaka Mwijaku aliingilia kati hili, naye alipinga kabisa kwamba hakuna ndoa yoyote kati ya Paula na huyo waliokuwa wanamsema, ingawa watu wengi walishaingiza zile guess kwamba itakuwaje na ni kwa ugumu kiasi gani, kwa sababu tayari hakutokuwa ama hakuna nanili, hakuna sehemu yoyote ambako bwana harusi ameonekana. Sasa itakuwaje waruhusu ama hawa watu watuambie kuna ndoa wakati hatuoni chochote kinachoweza kuthibitisha jambo hilo. So hiyo ni moja ya taarifa ambayo ni rasmi kabisa, na safari hii inatoka kwa mama mzazi ambaye ameamua kuthibitisha kwamba Paula hajaolewa na lile lilikuwa tangazo. Swali ni je, vipi watamrudishaje tena Rayvanny Vanny Boy? Je, alishakuwa na ujua ukweli? Aliamua tu kuondoka mazima mwenyewe au kuna kitu kingine ambacho kimefichwa pia katika uhusiano huo? Na hii inakuja kujitokeza kwa sababu Tanzania ni watu ambao wanapenda attention by the way. Ili jambo lako liende ni, na hii nadhani inaweza kuwa ni kwa Afrika Mashariki, East Africa yote, ni kwamba ili jambo lako liende lazima uandae watu psychologically kwamba ni kitu gani unaenda kukifanya, lakini ili kiwe na nguvu zaidi unatakiwa ukifanye katika njia ya utofauti na ubunifu wa hali ya juu zaidi, kwa sababu matukio ni kila uchao, kila siku watu wana matukio yao, kila siku watu wanafanya mambo yao. Sasa namna gani wewe utakuja na utofauti wako ndio kitu ambacho kitategemea zaidi na the way wewe utakavyokuja, kwa sababu matukio yapo kila siku, kila uchao kuna matukio. Shida na tatizo linakuja sehemu moja tu, ni kwa namna gani unayahendo, namna gani unayatako na kiasi gani unayasimamia matukio yako, jambo ambalo wao wamefaulu kwa asilimia kubwa zaidi, kwa kiwango kikubwa zaidi. Tupe maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji, una maoni gani? Je, kulikuwa na ulazima wa kufanya namna hii? Pia tujulishe hapo, itakuwa nzuri kinoma noma. Rasmi tuna ujasiri wa kusema hakuna ndoa ya Paula. Maoni yako ni muhimu zaidi, usisahau kusubscribe Hatua TV with you everywhere.